Somebody in the house, just give the Lord a big hand clap in the house of the Lord today. Oh, hallelujah, hallelujah. Amen. Happy New Year to each one of us.
Happy New Year.
You can turn to your neighbor and just shake your neighbor and tell your neighbor, Happy New Year. Aya. Nimesema hujakorogewa. Just go and shake somebody. Bora msiguze mkono. Shake somebody, mwambie Happy New Year. Come on, welcome everybody. Come on. Everybody, everybody.
Hallelujah.
Yeah, wish somebody Happy New Year.
Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Amen. Praise God. Happy New Year, Pasi. Amen.
Happy New Year.
Amen. Unajua ni rahisi mimi kusahau yeye hapa na niende kwa wale wako mbali. Oh, hallelujah. The Lord has been so good unto us kabisa. Mungu si amekuwa mwema kwetu. Amen. Na Bwana amekuwa mwema kwetu, tuna sababu ya kumshukuru. Amen. Tuko na sababu ya kutazama kule tumetoka na kufika umbali huu ambaye tumefika, na tuna kila haki ya kusema hakika yeye ni Ebeneza. Amen. Ambia mtu mimi kukuona hakika Yesu ni Ebeneza. Lakini ufunike. Songea mtu na umwambie mimi kukuona 2021 hakika yeye ni Ebeneza. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise be to the Lord. Can I submit to you something today?
Yes.
For us to reach today, today is third, 2021. Hata nikilala leo atasema pasi alifika 2020.
One.
Amen.
Amen.
Si kwamba sisi ni wema. It has taken the grace of the Lord. And I want to thank God for each one of us.
Tunahitaji kushukuru Mungu kwa kila mmoja wetu.
That the Lord God, who is a faithful God, has kept you.
Ya kwamba Bwana Mungu wetu ambaye ni mwaminifu amekuweka.
Now, Pastor preached to us on first here.
Mchungaji alituhubiria tarehe 1.
And he said that we need to be focused and look ahead.
Na akasema tunahitaji kutizamia pale mbele.
Forgetting all that we have gone through in the past year.
Tukisahau yote ambayo tumeyapitia mwaka ambao umeisha.
Looking forward unto the great blessings of the Lord.
Tukitizamia mbele katika baraka za Mungu.
Can I tell you something today, church?
Naweza kuambia kitu leo kanisa.
You are falling down yesteryear.
Kuanguka kwako katika mwaka uliopita haimaanishi kwamba wewe ni mtu kushindwa tu.
Does not mean you are a failure. The challenges you went through last year
Changamoto ulizozipitia mwaka uliopita
does not mean that you have failed.
haimaanishi ya kwamba wewe umeweza kuanguka.
There is great things ahead of us
Kuna mambo makuu mbele zetu
in the Lord in 2021.
katika Bwana katika mwaka huu wa 2021.
And today we have every reason to thank him.
Siku ya leo tuko na kila sababu ya kumshukuru.
Maybe you are forgetting today is the first Sunday
Labda wewe unasahau ya kwamba leo ni Jumapili ya kwanza
of the year that you will never see again.
ya mwaka ambao hautawaiona tena,
The year 2021.
mwaka 2021.
So today we are going to rejoice in the Lord.
Leo tunaenda kushangilia katika Bwana.
Ile wimbo mnayosema pigieni Bwana shangwe na vigelegele.
And the song that is saying, Bwana na vigelegele.
Amen. Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Hata kama umekorogewa kama kokoto, hiyo wimbo tukiimba lazima utingike kidogo.
If you have been made like a cement, you will dance.
Waacha kunidanganya huna style. Style unayo Bwana.
Don't lie to me that you don't have a style.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody do like this. Somebody go round like this.
Mtu aende akazunguka hivyo.
Yes, yes. Hallelujah. Wewe tingika kidogo hivi, wacha kujifanya umekoroga. Yeah. Somebody lead us in a number. We want to play and shout and jump unto the Lord because we are the work of his hands.
Tunahitaji kumrukia Bwana sababu sisi ni kazi ya mikono yake.
If it were not for his grace, we couldn't be here today.
Kama haingekuwa ni kwa neema yake hatungekuwa hapa leo.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
I took Bridget to see the doctor last week.
Aliweza kumpeleka Bridget aende akamuone daktari.
And when I called the doctor, he told me, okay, come at 4. I'll try to come at 4.
Wakati alipopigia daktari alimwambia ajaribu akuje saa 10, atakuja hiyo masaa.
Wow. Her glasses had expired. When we went to see the doctor, he shocked me and asked me, do you know I was hospitalized? Then nikamuuliza, what do you mean? Akasema, in August bwana, wewe una bahati umeniona.
In August corona iliniweka chini. I was in ICU at Nairobi Hospital for 12 days. Hallelujah. Na huyo ni daktari ujue, na ni mtu wa ako 62 years old. Hiyo sio kijana. Amen. Sasa nikamuuliza, "Hey daktari, thank God." Akasema, "Bwana, wacha hata hivyo. Ile bili hao watu walinichapa nayo. Na insurance hakuna ile ilikuwa inalipa." Nikamuuliza ilikuwa 100,000 ngapi? Akaniambia wachana na hiyo maneno ya 100,000. Milioni 2, 2.4. Bridget alifunga masikio maana hiyo figa alisikia. Aliogopa hata sasa hapa labda hata yeye atapatwa na corona. Oh, hallelujah. Can you imagine? Sasa wewe na mimi, you can imagine ukichapa na bili ya milioni 2 saa hii utafanya nini? Ni Mungu ambaye amekulinda. Wengine tumegonjeka tu, tumepona, tuko tu hapa, homa inauma kidogo, lakini tuko tu hapa. Mungu anapenda sisi. Patrick, I'm telling you, there are people who have suffered. Praise God. Praise be to the Lord. Kuna watu vitu zao zilifungiwa kwa manyumba, hata hawajui watakomboa aje. Aliwachana na nyumba na akawachana na vitu na akaenda. Lakini wewe bado Bwana, I am speaking from things that I have seen, people I have talked to. Mtu anakuja ananiambia, "Pastor, you know, you are my friend. Nina bili ya nyumba 98,000." So namuuliza, nao utafanya nini? Ananiambia, mimi vile nafikiria, najaribu kupiga gharama ya zile vitu ziko kwa hiyo nyumba, mimi hakuna haja ya kujisumbua. Na huyu ni mtu mwanaume alikuwa anatunza nyumba yake, alikuwa na mipango mizuri, kazi iliisha. So today as we are here, we want to pray to the church, to the nation, to our people, those that are watching us from their homes, those that don't know how they will go to school tomorrow to face their head teachers. I'm telling you, there are people who have even no idea as to whether their children will go to school or not. Because if you have not worked for a whole year, na shule nayo inataka maelfu ya mapesa, what are you going to do? It will take the grace of God. So today, it is our responsibility, you and I, to praise the Lord and pray for those that are hurting. And pray for those that are about to commit suicide. Jana niliona kwa news, one of the DP's aide alikaa hivi akapanga akawaza, pressure ikamzidia, akaona wacha nitafute kindimbu ambayo iko hapa karibu, akajitupa ndani. People are under immense pressure. But you and I, let's join our hands together and just praise God. Amen. And the Lord will intervene in our situation. So somebody, don't tire, usichoke, wacha tumwimbie tu Bwana nyimbo mbili. Praise God. Ninasema hii hadithi mrefu kukutia wewe moyo ambaye unafikiria umesuffer. There are people who have suffered more than you. And you have a reason today to thank God. Oh, hallelujah. Praise be to the Lord.
Hallelujah.
Praise be to the Lord.
Hallelujah.
Kama madaktari ndio wamekufa. Na wanajua madaktari wengi. Oh, hallelujah. Hello. Naongea na mtu hapa. Nyangarama ameenda. Nitaje mwingine? Joe Nyaga ameenda. Na kuna wengi tu ameenda, lakini tumefichwa tu quietly. Si pesa, si hospitali walikosa. Lakini wewe nikifikiria hivyo, tuongoze wimbo. Sisi tuchezee Mungu.
Hallelujah.
Acheni tu tumshukuru tu siku ya leo. Let's just thank him today.
Makofi tu kwa Yesu. Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Shangwe,
Give him a
haleluya, shangwe, haleluya. Haleluya, shangwe, haleluya. Shangwe kwa Mungu Baba, shangwe, haleluya.
Mungu kama wewe. Amekulinda, amenilinda, sijaona Mungu kama wewe. Ametupa afya njema, hatutaona Mungu kama wewe. Katikati ya miungu, hakuna Mungu kama wewe. Bwana, Bwana, Yahweh, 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 Bwana, Bwana, oh Yesu, oh Yesu, alitembea juu ya maji, akafufua na wafu. Yesu, Yesu, Bwana, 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 Bwana. Somebody You can keep it to go. Yesu, Yesu, to go. Haya, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki. Agenda, teremka, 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 teremka. Haya, zunguruka, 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 zunguruka. Haya, panda, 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 panda. Inua, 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 inua Yesu, inua, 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 inua Baba, inua, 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 inua Yesu, inua. Who has the finest? I say, who has the finest? My sister, who has the finest? I say, who has the finest? Jehovah turns my life around. He makes a way, he makes a way where there is no way. Jehovah turns my life around. So we must praise him. So we must praise him. Kuna wimbo wa Kimasai unasema Engai, Enkai, Enkai, Enkai. Enkai, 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 Enkai. Enkai, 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 Enkai. Wewe ruka Kimasai. Haya, twende Kimasai sasa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Enkai, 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 Enkai. Enkai, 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 Enkai. Enkai, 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 Enkai. So we must praise him. Kuna Wajaluo kwa nyumba siku ya leo. Je, kuna Wajaluo kwa nyumba siku ya leo? So we must praise him. Geukia mwenzako mwambie unajua kucheza Kijaluo kweli? Do you know how to dance in Luo style? Do you know how to dance in Luo style? Engidalonga, Engidalonga,
Oh yes. Come on, give the Lord a shout in the house of Wow. Amen. Karibuni to our blessed seats in the name of Jesus. Find yourself a blessed seat in Jesus' name. And time is not real on our side, but I want to give 1, 2, or 3 people to just thank God. Amen. Amen. Can somebody say amen? 4:4 of the book of Ephesians. Nasema furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Pole wenu na ujulikane na watu wote. Na kwa kila jambo. Oh, haleluya. Usijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kumshukuru na kumtukuza yeye. Oh, haleluya. So siku ya leo una sababu ya kusimama hapa na kumshukuru. Na ninashukuru sana ndugu yangu Ambrose ako hapa pamoja nasi. Amen. Brother Ambrose, karibu sana katika jina la Yesu. Amen. Come, come, come and greet us. Just come. Come and stand here. Amen. Niko na brothers wengi sana kutoka kwa mama mwingine. Amen. Yes.
Haleluya. Bwana asifiwe. Na kwa majina naitwa Ambrose Mwania na nimeshukuru sana leo kuja na nyinyi hapa. Nimekuwa nikuja lakini kwa masafari sijakuwa kwa muda mrefu. Lakini tuko pamoja. Nashukuru Mungu kwa pamoja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Good. Amen. Hawa ni wale wanasupport hii kazi sana kwa fence, lakini wako tu ndani. Oh, hallelujah. Hakuna mtu ule hajawahi guza ama hajawahi barikiwa na kazi ya Ambrose hapa hata leo. Praise God. Ile kadi ambayo unapata ya ubatizo ni yeye ana print. Ile bahasha unatumia kutoa sadaka ni yeye ana print. Anything printed here for all those years. Tumehustle sana na yeye. Na ni rafiki yangu, familia ndio uniletee. Mama alikuwa anakuja na wasichana, saizi ni wakubwa sana. Let them come to the house of God this year. Praise God. One more person. Napeana nafasi kwa mwingine kuja hapa, shukuru Mungu.
Amen. Kwa jina la Yesu. Yes. Kula tano kwanza. Kula tano. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Opak Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Opak Ruoth. Kiuliza huyu mzee atakwambia sisi ni Wajaluo. Bwana Yesu asifiwe. Wanyalo wacho achiel orario. Gidholuo donge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana Yesu, yeye yu mwema. Oh, shangilia Bwana Yesu, yeye yu mwema. Mimi namshukuru Mungu kwa wakati huu ambao ametuandaa tukaweze kufika mahali hapa. Ni muda mrefu sana sijakuwa katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu niko hai. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuongelea mambo ya mwaka uliopita kwa sababu yalikuwa jinsi yalivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo vile mchungaji amesema, na nilisikia walihubiri Jumapili, siku iliyopita tarehe 1, kwamba tusahau yale ambayo yalipita tuweze kuongelea mambo ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I just want to say this. Kwa wale ambao, hebu fanya hivi mikono yako. Hivi tu. Hebu angalia hiyo mikono yako. Imagine kunaweza kuwa na corona kwa hiyo mikono yako. Kwa hivyo usiweke kwa uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako. Kama hajavaa mask vizuri, mwambie avae mask vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni yule mmoja ambao tulikuwa tunasema hii kitu ikuje tupate na ipite, tupone na iishe. Lakini pata. Pata ndio utajua haikuwa ya kupita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaposimama hapa ninamshukuru Mungu kwa sababu ameniepusha na hayo yote. Ilifika wakati mmoja nikakosa hata nguvu za kuongea. Kafika wakati nikakosa, nikasema sasa mimi nimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu niko hai. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka uliopita nitauongelea kidogo. Huo ndio mwaka mimi nilikuwa ninaona kama nimefanikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka uliopita nataka kukuambia kwamba nilikuwa nimefanya mambo ambapo nilikuwa ninaona kwamba watu wanalia lakini mimi niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa mgonjwa nilikuja nikakumbuka ile story ya prodigal son. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba aliitisha mali yake kutoka kwa baba yake, urithi kutoka kwa baba yake, lakini kuna kitu kimoja alisahau. Unapoita Mungu na umwambie Mungu nibariki, atakubariki. Lakini ukumbuke kwamba ukiwa mbali na yeye hautaweza kutunza hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Aliondoka na kwenda, lakini kwamba alikuwa mbali na Mungu baba yake ambaye alimpea. Jinsi sisi tunaomba Mungu akatubariki, hivi vitu vyote vitakuwa ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja hata nilikuwa nimeambia mtu, sijui na alikuwa nani hapa, nikimwambia mimi nimetafuta mahali hata nataka, sikuambia pastor, nataka mahali, nataka siku moja muende tupeleke maombi huko nyumbani ili nikatoke kwa boma nikaende nikajenge. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vyote ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja unapopata ama siku ya leo unapopata nafasi ya kumulilia Mungu, enda katika magoti yako umwambie Mungu, siku ya leo nimekuja mbele zako, bila wewe mimi siwezi kusimama, na ndiposa nimekuja mahali hapa kuanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuanza mwaka pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Corona iko. That's the only thing I can tell you, that corona is there. It is just because you are lucky Haujakutana nayo. In whichever you are doing, ensure that you cover your mouth, wash your hand, the same way serikali inatuambia. Bwana Yesu asifiwe. It is there. Niliuza kila kitu kwa nyumba kwa ajili ya kujitibu. Watoto wangu hawajakanyaga Nairobi kwa sababu ya hiyo kitu. Everybody at home was crying. Nashukuru Mungu, pastor hakuwaambia, lakini he was aware. He just kept quiet. Najua hakuwaambia, but he was aware. Pastor Makobe alikuwa ananipigia simu, ananiambia, "Hey brother, si ukuje? What is happening?" Mzee Dani akanipigia simu akaniambia, "What is happening? Come and sing for us." Nikamwambia, "Pastor, niko tu, kuna mtu tu amenialika." Mungu anisamee. Nilikuwa namwambia mtu amenialika lakini niko kwa kitanda. Bwana Yesu asifiwe. You will notice wakati ambapo watakuletea oxygen, gas cylinder kwa nyumba yako, wakikuambia sasa hapa ndio kwako, ukitaka kutoka upige simu na ufanye kila kitu. It will be very worse for you. I don't pray that for you, but I'm praying that ujikeep safe na watoto wako ili Mungu akulinde. Before vaccination ifike, ensure that you are safe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina bado naitwa Tofa. Sijaacha kuitwa hivyo. Sijabadilisha. Kwetu kule ni Busia, mahali panaitwa Kingandole, na huyu ni anko yangu. Nashukuru Mungu. Barikiweni sana. Nimeoa.
Amen.
Nimeoa, niko na mke
Yes.
na watoto watano.
Amen. Praise God. God bless.
Barikiweni sana.
God bless you. Tumpigie Yesu makofi ya shukrani. Huwa nawaambia mimi ni mzee na mnakataa. Mimi nina wajukuu 5. Na huyo ni kwa mtoto mumo. Wengine bado. Praise the Lord. Thank you, Brother Christopher, for getting the courage to speak this before the church and before the people that are watching. Many people are watching us. Over 200 people, 300, 5 people are following us every day. And I can tell you for a fact, mnapoona saa zingine nakaa hapa na nyamaza, nikianza kuongea naomba machozi ikitoka, sijifanyi. I know what our people are going through. And I know how much we have suffered. And I have friends that some of them I have lost them. Wamekufa, walizikwa. Jana nilienda kwa kanisa la Bishop Bukachi in Satellite. Wameniita, kuna watoto wanataka kuwa dedicated. Na bado mke wake anaomboleza. Watu walikuwa wananiangalia hivyo, machozi inatoka. Yaani wanajaribu kuimagine that their pastor is not there. They can't comprehend it. Mpaka mke wake alikuwa ananiuliza jana. You know, certain things happen for us to learn. Alikuwa ananiuliza, "Pastor, umewahi omba kuuliza rafiki yako kama aliingia mbinguni ama ako wapi?" Nikamuuliza, "Wewe umeomba jana?" You know, mtu anaongea unaona kama ni ndoto, lakini si ndoto. Hajaamini bwana yake alimuacha. That reminds me to tell you, for you today to afford to be in the house of the Lord, it has taken the grace and the love of the Lord Jesus Christ. Forget about all other small, small things that you think are important. Christopher amepona, ako sawa. Tuambie Bwana asante Yesu. Amen. Na si yeye peke yake, iko wengine nitakuwa nawaambia polepole. Na kabla akuja hapa tumeongea na yeye mara nyingi, alienda kwa daktari mara mingi na alikuwa declared negative, na akakaa tena siku zingine 14. Ndio amekuja leo after 21 days baada ya kuwa declared free. Amen. Na iko wengine. Kwa hivyo kuna wengine hawakuja hapa, mimi najua kwa nini. So pastor ni baba na si baba wa kujifanya. Ukiwa na kitu unaumia, share with me. I'll pray together with you. Tutafunga, tutaomba. Praise the Lord. And I thank God he has been so faithful to us the entire year. Some churches have suffered immensely. Suffered big blow.
But for us we thank God. Amen. I want to close, but before then, kama kuna mtu mgeni tu leo umetutembelea, kwa jina la Yesu umekuja kuabudu pamoja nasi katika ibada hii ya kwanza ya mwaka mpya 2021. Kama ni mara yako tu ya kwanza uko hapa, simama tu, tunakupenda tu sana. Kama uko, unajua umefunika uso sasa, wengine siwajui. Naweza kuwa tu wewe si mgeni, lakini nafikiria wewe ni mgeni. Kama Millicent ndio nimegundua saa hii ule ni Millicent. Imagine sikuwa nimejua ni yeye. Praise the Lord. Ya kuna anybody? No, hakuna. Tunashukuru Bwana sana kwa ajili yenu. Right now ninawasihi tu. Nataka kwa media team mmoja wenu akuje hapa ashukuru jina la Bwana. I just want one of you. Kuna kazi ya maana sana mmekuwa mkifanya. Nataka tu mmoja akuje hapa. Akuje hapa amshukuru Bwana. Yes. Anaitwa Kariuki Mr. Bernard. Jina yake inakuanga Bernard Kariuki. Karibu sana. Happy.
Praise the Lord Church. Kwa majina naitwa Bernard Kariuki. Hii kanisa nilijua corona ikianza. Even though corona kwa watu wengine imekuwa ni kitu mbaya, ni Mungu tu bado alileta na tujui nini mipango yake. Na hiyo corona yenye ilikuja tu ndo ilinileta hapa. Hiyo ndo ilifanya pastor atafute media team na ndo nikakuja kujua hii kanisa, na kutoka hiyo siku nimebarikiwa, nimelearn mambo mingi na nimepatana na watu wengi sana hapa wamenisaidia. Maisha yangu imefunguka, nimeona opportunities na nimebarikiwa sana. Nashukuru kwa asante.
That sounds interesting. Amen. My son Kariuki, if you allow me, I can say something. When he came to church, hata kuinua mkono hivi ilikuwa shida. Lakini of late nikiwatch video, naonanga tukiomba, unajua saa ile ninaomba nimefunika macho. Sasa kile kinaendelea sijui. Lakini sasa nikirudi nyumbani nikifungua kompyuta nikianza kuangalia, ninaona ameamini pale ajabu, hata anasahau kucontrol. Unajua ndiye anakuanga kwa control pale. Amesahau anaamini Mungu. Na mimi huwa ninapita katika bahasha zenu zote. When you give your tithes and offerings, I am given the envelopes to go and bless them. And when I go through them, when he joined in March, through vile amesema amejifunza mambo mengi, he started giving his tithe. And I can report to you, he takes his next Sunday offering envelope, he takes it today. So he goes with it. Next Sunday, na sisemi ustop. Nime reveal. So nime reveal. You know mimi ninasomaga tabia yenu tu hapa. Ninajua kwa matendo. So kuna kitu amejifunza. And I know Mito has also something to say. Yeah, kindly, kindly just come. Chukua mic iko hapo. Hiyo ndio yenu. Kuna wale hata hawajui jina yake.
Habari zenyu kanisa. Kwa majina naitwa Victor Mito, na vile tu Kariuki amesema tulikuja hapa juu ya corona. Yeah, but so far a lot has happened to my life. Like my first experience when I came here, you can imagine, sikuwa nimeenda kanisa for like 7 good years. Yeah, so it's a good testimony, serving the Lord, giving back to the society, and of course in the process you also pray. So I just thank God for everything imefanyika, even though I've been sick, nimekuwa nikiumwa na meno. Yeah, but I thank God everything has been okay. Nameza dawa and tuendelee kushukuru Bwana. Yeah, sawa.
Amen.
One more thing I'd like to appreciate my pastor here. He's like been my guardian father. Every day you could call me. Anajulia hali asikia niko aje. Yeah? No one can do this. And I still appreciate that, Pastor. And thank you for this opportunity. Yeah.
Wow. Amen. Praise the Lord. This is the brain behind hii vitu mnaona inaendelea. Now, Kariuki na Edwin wako the same class. Wanamaliza shule yao God willing this year Kenyatta University. Hata kama wanakaa tu rafu rafu hivi, unajua ni vijana. So unaweza fikiria ni rahisi sana hata kufikiria ni makanga wa matatu, lakini hapana. Na makanga si mtu mbaya. So wanabeba sisi kila siku. Lakini ni vijana tu wako serious wanasoma. Na Niwaambie ni nini wanasomea? Ni hii kazi unaona wanafanya, ndio wanasomea kwa university. Na kwa hivyo naye Mito, unasikia hiyo 7 years, Mito 7 years alikuwa Dubai, na hii ndio kazi alikuwa anafanya. Na saa hii as we speak, and I thank God, I don't want to let the cat out of the bag. Lakini amesema Mungu amefungua njia zake. Kuna mahali anafanya kazi hii hii ya media na watu very serious. Very serious. Hawezi kuwa anapata time kuja hapa. But because he knows where his blessings has come from. Amen. He will keep coming. Well, juzi tarehe 1, for them to stream live ile worship mlikuwa mna watch. Nimewatch saa hii imefika 300. 300 people have watched. They are following. Walilala hapa usiku, maana unajua kuna curfew. Ikifika 10 hawezi toka. So walikaa hapa, walisaidiwa blanketi tu hapa. Ku make sure mnapata hiyo maneno mlipata from 11:30 to 12:15. Praise the Lord. So it is a calling. And as a father, a spiritual father, I feel proud that I can be able to bless somebody's life. Amen. Kuna wachache wanaweza ona hii maneno vitu tunafanya ni upusi, lakini si upusi. You watch the space. I commended that on first year message. You watch the space. Going into 2021, a lot will change in this place. Praise the Lord. And we will bless the Lord for that. Nimekula hiyo muda yote kutaka tu hawa waongee. Mara nyingi huwa hawaonekani. And today I wanted our viewers to see the brains behind this. Kuna mmoja sijui kama atasema tu amen, Bwana asifiwe. Huyo sioni kama atafanya, hata hajui. Tusimame sote kwa jina la Yesu. Hao wanafanyaga hiyo kazi behind the scenes. Amen. Na hii dream ya sisi kwenda live kwa wale ambao hata hawajakuja kwa ibada leo na wanatupata, Mungu aliileta the year 2002. It has come to pass in 2020 during such a serious pandemic like this. That is when we started it, Brother Ambrose. Na ukiwa hapa angalia ile mambo tulikuwa tunaongea. Hatuja launch mwaka mpya bado. Hata leo sihubiri, bado nafanya mazoezi. Tutaanzisha mwaka wetu kirasmi. Praise the Lord. Na yale theme ambayo tutaanzisha nayo, tunaomba Mungu atatusaidia bega kwa bega. Wale ambao Mungu ameokoa mwaka huu mtumikie. Ukipata 10,000 share na Mungu. Amen. Kwa maana amesema Mungu akikubariki, asipokupa hekima na aende na wewe, ile baraka ambayo amekubariki hutatumia vizuri. Na hiyo huku kuwa hapa, na hiyo tulisema sijui ilikuwa ni lini hapa. Tukasema kuna mtu ninajua milioni 400 zilienda tu kwa sababu hana Mungu. Lakini ukiwa na Mungu akikubariki na 5,000 unafanya kazi, mtu akitazama anafikiria ulikuwa na 100,000. Hiyo inaitangwa baraka za Bwana. Anakupa ufahamu na knowledge na wisdom. So today as we come to sing unto the Lord, we will be giving a little later an offering of thanksgiving. Praise the Lord. Sadaka yetu ya leo ya matoleo ni ya shukurani kwa Bwana. Lakini kabla ya hapo nataka tumsifu Bwana katika nyimbo mbili tatu. Kisha baadaye nitaleta mhubiri wa neno la Mungu. Atasukuma neno la uzima mahali hapa, walio mbali wanayetutazama na walio hapa waweze kuinuliwa kiroho. Amen. Kuna mtu hapa amevunjika katika moyo. Kazi Bwana anaandaa njema. Wale mliopoteza kazi msivunjike moyo. Oh, haleluya. Hata mimi sivunjiki moyo, ninajua Bwana ameandaa mema. Oh, haleluya. Si kama unaamini sema amen. Yeah, I want to speak to people who are alive. Kuna mema ambaye Bwana ameandaa. Praise the Lord. Nashukuru Mungu kuona msichana wangu pale. Kuna wakati alikuwa amevunjika moyo, sema amen. Yeah. Kila wiki anaendaga Kenyatta. Lakini Mungu amemuhifadhi, amempa uzima. Mimi kama pastor ninajua. Saa zingine mnapokosa kuona mzee Robert hapa ama mama Morini hapa, amesumbuka na huyo msichana, drop out of school, lakini anaendaga polepole. Ninaamini tamu inapoanza atarudi shule kidogo kidogo.
Amen.
Oh, hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Msichana yangu mwingine pale aliniuliza swali last Sunday, why do we worship on Sunday? Yet Sunday is not a Sabbath day. Nimechoose kukujibu on the media platform ndio hata wengine wajue. Oh, hallelujah. Ni kweli kulingana na historia siku ya Sabato ni Jumamosi jana. Lakini Yesu alipokuja alisema Yeye amekuja kufunja hizo sheria za Musa. Sasa kila siku ni siku ya Sabato. Unaweza abudu Monday, unaweza abudu Sunday, unaweza abudu Wednesday. Bwana wa Sabato jina lake Yesu Kristo ndiye aliyetuamuru. So kujibu swali lako msichana yangu, you know she's a very intelligent girl. She came to me with the Christian materials ya watu wengine waliokuja wa Sabato kumhubiria kusema nyinyi mmepotea, mnaabudu kulingana na kiutamaduni, mnaabudu Jumapili na Jumapili sio Sabato. So nataka wakikuja kuuliza waambie Bwana, nitakupa andiko tukimaliza. Bwana wa Sabato ndiye alituamuru kila siku ni siku ya Sabato.
Amen.
Sasa hatuwezi fuata sheria, tunafuata Bwana wa Sabato ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya. Situmpigie Yesu makofi. Praise and worship take us to heaven as we begin to worship him in Jesus' name.
Haleluya. Mungu amekuwa mwema kwetu, tunataka kumpa shukrani. Mwema, Mungu mwema, maana fadhili zako za milele. Mwema, Mungu mwema, maana fadhili zako za milele. Mwema, mwema, Yesu. Mwema ni Yesu wetu. Mwema, mwema. Mwema ni Yesu wetu. Mwema, mwema. Mwema ni Yesu wetu. Mwema, mwema. Umewazidi wote ulimwenguni kote, hakuna kama Yesu. Umewazidi wote mbinguni, mamlaka yote ni yako, hakuna kama Yesu. Yesu ni mwema, mwema Yesu. Yesu ni mwema, mwema, mwema. Yesu ni mwema kwetu, mwema, mwema. Yesu ni mwema, mwema, mwema.
Ametubeba, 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 ametubeba. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya. Wema na fadhili zake ni za ajabu. Ametubeba, ametugusa, amefika mwaka mpya. Ni kwa sababu ya ukuu wake. Ukiweza mpigie tu makofi ya shukrani. Piga makofi ya shukrani ya siku ya leo. Haleluya. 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 Oh, asante kwa wema wako na fadhili zako. Nashukuru, asante, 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 nashukuru, asante, asante, wema wako Baba, asante, umetuinua, asante, asante, fadhili zako, asante, asante, asante. Fungua kinywa chako, inua mikono yako. Abudu Yesu, abudu Yesu, abudu Yesu kwa wema wake. Haleluya. Waweza kuinua mikono yako kwa jambo. Mshukuru siku ya leo. Tunakushukuru Baba. Sio kwamba sisi ni wema, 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 sio kwamba sisi ni wema. Sio wema, sio wema. Sio kuwa sisi ni wema Baba. Tunaona siku ya leo, tunaona siku ya leo, tunaona siku ya leo. Haleluya. Haijawa rahisi kufika hapa, mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi Baba. Mkono wa Mungu haijawa.
Na kutuongoza kwa wimbo moja tu wa kuteremsha uwepo wa Bwana mahali hapa. Mungu anataka tunene na kanisa lake, walio hapa na walio nje. Bwana anataka kunena na mioyo zetu. Haleluya.
Hallelujah. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana kwa uwepo wako Baba. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your power. Thank You for your blessings unto your people, Lord. We worship you, we glorify your name, Lord, this afternoon for your great work that you are able to do on us, Lord. Asante. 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 Amina.
Amen.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Tutakuwa tunasoma
We are going to read
katika kitabu cha Kutoka,
from the book of Genesis, Exodus
Kutoka 15,
chapter 15.
tutasoma mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Going to read verses 1 to verses 3.
Kutoka sura ni ya 15,
Exodus chapter 15.
tutasoma mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
We're going to read the verse and 2 to 3.
Kama tumepata tuseme amen.
If we found, let's say amen.
Kwa heshima ya neno la Mungu,
For the respect of the word of God,
nitaomba popote ulipo usimame kwa miguu zako
I'm going to pray where you are, you arise on your feet
kwa dakika chache.
in a few minutes.
Tunasoma sasa.
And we read now.
Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake.
Amen. Welcome, Pastor.
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako lililo takatifu.
Ndio Bwana. Have nothing but we.
Tunaomba kwa jina la Yesu upake mafuta wanenaji wa neno lako. Neno lako lipate nafasi katika mioyo zetu. Tunapoanza mwaka mpya huu, wacha Baba tuwe na wimbo mpya katika kinywa chetu. Kutukuze na kukuabudu wewe pekee ambaye Bwana Mungu wetu. Bariki kanisa lako, bariki walio hapa ndani na walio nje, hata wanayetufuatilia katika mtandao, wafanyike baraka kwa jina la Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini.
Atupate viti zetu.
Let's get our seats.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Nataka niseme Happy New Year.
I want to say Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Asante.
Thank you.
Najua mwaka bado mbichi,
You know, the year is still new.
ni siku tu tatu.
It's only 3 days.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Na tunamshukuru Bwana kwa ukuu wake ambao anatenda.
And we thank the Lord for his greatness that he's doing.
Na kwanza yule ambaye amesimama mbele zenu,
First of all, the one in front of you,
kwa wale ambao wanatufuata katika mtandao na wale walio hapa, majina yangu ni Pastor Sulfano Amakobe.
those who are following us in the social media, the ones who are here, my name is Brian Ambani.
Mara nyingi mimi husema kwamba hapa ni kwetu nyumbani.
Many times I say, here is home.
Najivunia kuwa hapa zaidi ya miaka 15.
I'm glad to be here for over 15 years.
Kwa hivyo wewe ambaye unanifuata katika mtandao,
So for you who are following me in the media,
nimekuwa hapa kwa huo muda wote.
I've been here through those years.
Maana yake hapa ninalishwa neno la kiroho.
And meaning here I'm being fed the word of the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nashukuru Mungu ambaye ametupa uzima, ambaye ametufanya mimi na wewe kuwa mahali hapa.
I thank the Lord that he has given us the life, made me and you to be here.
Mwaka mpya, mwaka ambao ni wa Bwana, mwaka ambao naamini Bwana amepanga mambo makuu juu ya maisha yako.
New year, the year of the Lord. The year that I believe that the Lord has planned great plans upon your life.
Ametuwezesha wewe na mimi tumeingia, tuko katika nyumba yake.
Enable you and me to enter. We are In his house.
Sisi sio zaidi ya wale waliolala ama wale walio katika mahospitali ambao hawawezi hata kuinua mkono wao, lakini mimi na wewe ametupa uzima.
We are not wiser than those who are or those who are in their hospital, who cannot even lift their hands up. But you and I, we have been given the life.
Yeye ndiye ambaye namrudisha shukrani siku ya leo.
It is him that we give him the thanks.
Asante Bwana, asante mchungaji wetu mkuu Reverend Justus Olacho, baba wangu wa kiroho ambaye amenishika mkono.
Thank you, Jesus. Thank you, Pastor. Senior Pastor Reverend Justus Olacho, my spiritual father, who has held my hand.
Nimefika mahali ambapo nimefika.
I've reached where I've reached.
Ninapopiga magoti akiniwekelea mkono, kuna mambo makuu nimeona Bwana akifanya, na ndiposa nimeheshimika kusimama mahali hapa siku ya leo na kusema Bwana amani akubariki.
When I kneel down and he puts his hand on me, there are great things that I've seen the Lord doing. That's why I'm so much glad to stand before you this day and say, the Lord of peace bless you.
Tunateka nyara kila nguvu za giza, mamlaka ya mwovu shetani ambayo inasimamishwa kinyume na maisha ya jamii ya mchungaji huyu.
We take captive every dark spirit of darkness, every spirit of the devil that are being raised again. The life of the pastor today.
Ninateka nyara kwa jina la Yesu.
We take captive this spirit.
Ondoa Baba, kamutunze Baba, kamuhifadhi.
In the name of Jesus, be bound. God, may you protect him. May you keep him.
Tungali tunamuhitaji, kamba katuelekeze katika mambo ya kiungu.
We still need him. So that can be direct us in the things of God.
Tunamwombea mama wetu mahali ambapo ako, Bwana amani akamuguse, kampe afya njema.
We pray for our mother where she is. The Lord of peace touch him. Give him good health.
Tunaombea watoto wao kwa jina la Yesu.
We pray their children. In the name of Jesus.
Baba Yesu kawatunze.
May God Jesus take care of them.
Asante Bwana, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Mimi nimeoa, niko na mke, ninakushinda kidogo, niko na watoto 6.
I is married. He has a wife. I am above you. He has 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Na zaidi ya yote niko na mjukuu.
And above all, he has a grandson.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise be to the Lord.
Watu walifikiria kwamba nitahuzunika
People thought that I'm going to be sad.
wakati nilipopata huyo mtoto.
The time that I got that son,
Wakafikiria nitasema, ai, mambo gani imefanyika?
they thought that I'll say, what are such kind of this thing that have happened?
Yanayotendeka ni Mungu anayefanya.
Whatever happened, it is God who does.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na ndiposa najivunia kuitwa guka katika jina la Yesu.
That's why I'm so glad to be called a grandfather in the name of Jesus.
Nilisema hapa siku ingine ya kwamba mimi sikuona guka yangu au upande wa mama au upande wa mzee.
I said here one day that he never saw his grandfather, or from the mother's side or from the father's side.
Sikuona nyanya pande zote mbili.
I never saw the grandmother on both sides.
Mimi ninabahatika ya kwamba nimeona ama ameniona mjukuu wangu.
I am so much happy and glad that my grandson has seen me.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Hayo ni mambo makubwa Bwana anafanya.
Those are great things that the Lord is doing.
Nilipokuja hapa 17 years down the line,
When I was coming here, miaka saba chini,
mchungaji huyu alikuwa mahali hapa akisukuma injili.
Pastor was here speaking about the gospel, teaching the gospel.
Akipata nafasi siku nyingine
When he gets a chance another day,
atashuhudia jinsi nilivyoingia.
he's going to testify how I came.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nilisema kuna ndugu zingine, dada wengine ambao Bwana bado amewatunza wako katika nyumba.
I said the other brothers or sisters, and the Lord has kept them there, still in the house.
Na mama wetu Mama Mary yuko hapa.
I thank Mother Mary that she is here.
Nikiangalia wengine wote ni wageni.
When I see all others, hallelujah.
Oh, haleluya. Pengine unabahatika kijana, sijui kama unakumbuka, lakini anayetenda mambo hayo ambaye amenifikisha mahali nimefika ni Kristo Yesu.
Maybe you are so much I don't know if you remember. But the one who does this thing, who has made me to reach where I've reached, is Christ Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Siku ya leo tumesema ni Jumapili ya kwanza katika mwaka huu wa 2021.
This day, we say it is the first Sunday in this year of 2021.
Nataka tupite kidogo katika maandiko kulingana na uwezo wa Bwana.
I want us to go through small in the word. From where we are, according to the power of God, the word that we've read,
Neno ambalo tumelisoma ni mambo yaliyofanyika miaka mingi sana iliyopita,
things that happened so many years past.
na ilikuwa ni wakati Musa mtumishi wake Mungu alipokuwa katika safari akiwa amewaokoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa.
And it was a time when Moses, the servant of God, when he was in a journey, having saved the children of Israel from the land of bondage.
Tunajua mengi yaliyofanyika katika Misri.
We know so many things that happened in Israel.
Tukihesabu mapigo kama 10 ambaye yaliyofanyika, ndiposa Farao Akabeba mikono na akasema tokeni muende, na wakaondoka wakaanza safari.
When we count 10 plagues that had happened, So that Pharaoh raised up his hand and said, go out and go. And they came out and started their journey.
Na tunaona wakiwa safarini walifika katika bahari ya Shamu.
And we see on their way to the journey, they reached at the Red Sea.
Walipofika mara pale, tulinena juu ya mambo haya na bado tunanena juu yake.
And when they reached the same place, we spoke upon this sea. And we still speak upon this.
Walipofika mara pale, ndani ya moyo walikuwa wamefurahi, wanajua kwamba tumefanyika kuwa huru na sasa tuko safarini tunaenda, lakini mwamba miamba, mkombozi wetu wa pekee ambaye jina lake ni Yehova, katika Agano la Kale, jambo alilolifanya aliwaelekeza na akawapeleka katika bahari ya Shamu.
When they reached at the place, inside their heart they were so much happy, knowing that they have been made to be free. And now we are on a journey going. By the rock of all, our only Savior, who is name is Jehovah, in the olden days, the thing that he did, he directed them and he led them in the Red Sea.
Walipofika mahala pale, wakatizama mbele, wakaona kuna mto, na sio mto tu, bali ni bahari, bahari kubwa mno, ambayo walijua hawana uwezo wa kuvuka ili waendelee mbele.
When they reached the place, and they saw forward, and they saw the Red Sea. It is not an ordinary sea, but it's a sea, a very big sea. But they knew they don't have the power to go through so that they can move forward.
Walipotizama nyuma,
When they looked backwards,
wakaona jeshi la Farao na wapanda farasi wake na silaha mikononi mwao, wamekuja mbio.
they saw the army of Pharaoh and his horsemen and his weapons in their hands. They are coming at them.
Wakaona kuna vumbi ambayo iliyokuwa imetibuliwa, wakajua kwamba tumeisha.
And they saw their dust that's floating out there. And they stared that they were over.
Walipokuwa mahala pale, wakavunjika moyo, wakaanza kulalama jinsi tulivyonena Jumapili iliyopita.
But when at the last place, they were so heartbroken. And they start murmuring. Like Sunday we preach.
Lakini sasa jambo ambalo nataka kunena juu yake ya kwamba Bwana wa mabwana, Simba kabila la Yuda, ambaye ndiye jana, leo na hata milele, ambaye sio mwingine bali jina lake sisi kama wana mitume tunamtambua yeye ni Kristo Yesu.
But now, whatever I want to preach about, that the Lord of Lords, Lion of the tribe of Judah, who is the same yesterday, today, and forevermore, who is no other, his name, we as the apostles, we know him. He is Christ Jesus.
Akamwambia Musa, wacha kunilalamikia, ambia wana wa Israeli simame wima, kwa kuwa vita si vyao bali ni vyangu, waendelee mbele.
He told Moses, stop murmuring, tell the children of Israel, stand still, because the war, the fight is not there, but the battle is move forward.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise be to the Lord.
Walichofanya, kamuuliza Musa, what do you have in your hand?
Whatever they did, and they asked Moses, ni nini unacho katika mkono wako?
He answered and said, I have a rod with me.
Akasema, ninayo fimbo mikononi mwangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Nashukuru Bwana ya kwamba Bwana wa mabwana, Simba kabila la Yuda, alipouliza swali hili, Musa akajibu na akasema, niko na fimbo mikononi mwangu.
I thank the Lord. For the Lord of Lords, the Lion of the tribe of Judah, when he asked me, and Moses answered, and he said, I have a staff in my hand.
Akamwambia, sikia, nyosha juu ya bahari.
Told him, listen, stretch forth upon the sea.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Katika shida yoyote ulio nayo, ukimwelekezea Bwana, jawabu linapatikana.
In every problem that you have, when you go before them, there is an answer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Akainyosha juu ya bahari, na maandiko anasema mara ya kwanza tangu uumbaji wa dunia,
He raised up on the sea. And the scripture said, the first time since the creation of the earth, praise be to the Lord, the sea, hallelujah, it was able to part.
Bwana asifiwe, bahari, oh haleluya, ikagawanyika. Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Ikatengeneza makuta mawili, ukuta mmoja pande hii, ingine pande hii.
It made two walls, one wall on the right, one on the left.
Bwana akamwamrisha Musa na jeshi na wana wa Israeli ya kwamba wapite katika njia hii na kuendelea mbele.
The Lord commanded Moses and children of Israel that they should pass in that way and move forward.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Wakaanza kwenda.
And they began to move.
Wamisri walipotizama kasema, okay, mtajua hamjui, tutawafuata.
When the Israelites saw, when the Egyptians saw, they say, okay, you know that you don't know. We are going to follow you.
Walipokuwa wanakuja, andiko linaniambia Bwana wa mabwana ambaye sio mwingine, alichokifanya, magurudumu ya magari yao aliyafanya kuwa magumu ili yasiwafikie wana wa Israeli.
When they were coming, the scripture tells the Lord of Lords, who is no other, whatever he did, the wheels of their vehicle, he made them to be so hard so that they cannot reach the children of Israel.
Bwana wa mabwana hawezi kubali adui akuandame na akufikie, ingawaje atakufuata.
The Lord of Lords, he cannot accept that the enemy come before you and to reach. Maybe he may come before you.
Ninataka nikuambie, hataruhusu adui akufikie.
I want to say, he cannot allow the enemy to come for you.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Wanajaribu, na Bwana ameachilia wingu kuu
They tried, but the Lord has released great cloud upon the children of Israel.
juu ya wana wa Israeli. Ameweka mpaka katikati ya wingu la ajabu.
He has put a boundary with a great cloud.
Wanaenda tu, wanawafuata ndio, lakini Bwana mabwana akawapa wana wa Israeli nguvu ili wavuke ng'ambo.
They were going, following them, yes. But the Lord of Lords, He got the children of Israel strength so that they can cross.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Walipofika ng'ambo, sasa ndio maneno haya tumeyasoma.
And when they reach at the point, these are the ones that you've read.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Tunaona sasa wakifika ng'ambo wote, mtu wa mwisho baada ya kuvuka na kufika ng'ambo ya pili,
We see now, when they reach the other end, the last person, after crossing and reaching the second part, the Lord of Lords told Moses, listen, may you turn again.
Bwana mabwana kamwambia Musa, sikia, pinduka sasa. Oh, haleluya!
Hallelujah.
Bwana anamwamurisha ya kwamba tena nyosha fimbo tena juu ya bahari.
The Lord commanded that again, raise your rod up upon the sea.
Na alipopinduka na akainyosha, neno la Bwana linasema bahari ilirejea na Wamisri wote waliokuwa wanawaandama, maandiko yanasema ya kwamba walionekana wakiwa wanaelea juu ya maji.
And when he turned around and he raised it, the word of God said that the sea came back and all the Egyptians that they were following them, the scripture says, they were seen, they were floating upon the waters, all their vehicles, they were seen, they were floating, all their weapons, they were seen, they were floating.
Magari yao yalionekana yakielea, silaha zao zilionekana zikielea. Bwana Yesu asifiwe.
Praise to the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yake Bwana mabwana amewashindia wana wa Israeli.
And the meaning of it, the Lord of Lords, He has given them strength, the children of Israel.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Mahali ambapo tumesoma tunaona kwamba Musa na wana wa Israeli wakaanza kuimba nyimbo za sifa, wakaanza kumwabudu, wakaanza kumwadhimisha, wakaanza kumuinua, wakilisifu jina lake, kwa kwamba Bwana, Bwana wa mabwana kwa amewatendea, si kwa ajili ya nguvu zao, bali ni kwa nguvu ya yule ambaye ndiyo jana, leo na hata milele.
Whatever we have read, we see that Moses and the children of Israel, they began to sing a song of praise. They started to worship. They started to adore. They started to praising his name. The greatest that the Lord of Lords, He had done to them, not by their strength, but is the strength of him that who is the same yesterday, today, and forevermore.
Maandiko yanamuita Alfa na Omega, Simba wa kabila la Yuda.
The scripture calls him the Alpha and the Omega, the Lion of the tribe of Judah.
Yeye peke yake ana uwezo, ana mamlaka.
Only him has the power, the authority.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Wakamshukuru, wakamuinua, wakamwabudu, wakamwadhimisha, wakisema, Bwana, hakika kama si wewe, hakika hatungeliweza.
We thank him. They uplifted him. They adored him. They uplifted him. They saw him. So if it not be for you, truly we could not have done it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Magari yao na wanadamu wale na silaha zao, chochote walichokuwa nacho, nataka nikuambie, hakuna aliyeponea hata mmoja.
And all their vehicles, and all their humans, all their weapons, all things that they have. I want to tell you, there is nothing that was saved, even one.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Bali wote, neno la Bwana linasema ya kwamba waliangamia.
But all, the word of God says, they all perished.
Bwana Yesu asifiwe.
The Lord Jesus.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Nimekuja kuambia tuko kwa mwaka mpya, mwaka wa 2021.
I came to tell you, we are in a new year, the year 2021.
Najua kwamba tulipokuwa tunakuja kuvuka, kuna mambo iliyokuwa inakuandama.
I know when we are coming to crossover, there are things that were following.
Mambo ya kukosa kazi ilikuwa iko nyuma yako inakuandama.
Things are following, not getting a job. It was following you. It was following you.
Mambo ya kukosa ndoa ilikuwa inakuandama.
The things of lacking a house, it was following you.
Kupigana katika ndoa ilikuwa inakuandama.
Fighting in your marriage, it was coming before you.
Nataka nikuambie ya kwamba Yesu Kristo ambaye ndiye yule yule ambaye habadiliki, yeye ametenda wakati ambao tumevuka tukaingia katika mwaka mpya.
But I want to tell you, Jesus Christ, who is the same, who never changes, He has done it at the time we have crossed over, we have come in the new year.
Nataka nikuambie, Bwana ama Bwana kupitia kwa mtumishi wake anatuamuru sasa ya kwamba anyoshe fimbo juu ya maji ili yaliyokuwa yanatuandama yakaweze kuangamia.
I want to declare to you that the Lord of Lords, through the servant of God, he is commanding us that he raise the rod upon the water, so whatever the thing that is protecting should perish.
Kukosa kazi kwako wewe kumeangamia.
Whatever for you, it just already perished.
Ndoa yako shida imeangamia.
Your marriage has problems, it has perished.
Wewe uliyekuwa mgonjwa mwaka mzima uliopita umekuwa na kilio.
You who are sick, all you have passed, you have had to cry.
Nataka nikuambie, tulipovuka na kuingia mwaka mpya, Bwana mabwana ameangamiza kila aina yote ya masumbufu yaliyokuwa yanakuandama.
I want to tell you, when we cross over and entering a new year, the Lord of Lords has Everything that overtaking you, that was overtaking you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Bwana amenituma nitabiri mahali hapa ya kwamba umepitia shida katika biashara zako, umepitia shida katika kazi yako, umepitia shida katika jamii, umepitia shida.
The Lord has told me to prophesy that you pass through many problems in your business. You pass through problems in your work. You pass through problems in your family. You pass through problems.
Kesho watoto wanafungua shule, lakini wewe hata hujajua ni nini nitakalofanya.
More children are opening school. But you will even not know, what am I going to?
Bwana wa majeshi, Kristo Yesu, Bwana wa mabwana, asiyelinganishwa na awaye yote, pekee yake tunamwabudu, pekee yake tunamwadhimisha.
The Lord of hosts, Christ Jesus, the Lord of Lords, who cannot be compared by anyone. Only him we worship. Only him we adore.
Nimekuja kusema shetani na mbinu zake mbaya hakika amesalia katika mwaka wa 2020.
I came to tell you, the devil with all his trickeries, he has remained in the year 2020.
Sisi ni wana wa Israeli, jamii ambayo ni teule, ambayo ni jamii ya Yakobo.
We are the children of Israel, the family that is chosen, the children of Jacob.
Sisi tumeshinda, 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 tumeshinda katika jina la Yesu.
We are victorious. We are victorious. We have won. We have won. In the name of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumevuka, tuko ng'ambo ya pili.
We are crossed over. We are in the other side.
Shetani na misukumo yake ameangamia katika bahari, bahari ya Shamu.
The devil with all his trickery, he have perished in the sea, the Red Sea.
Sisi ni wateule wa Bwana, tunahitaji tumsifu Bwana na kukumbusha makuu yake, tukimwimbia nyimbo za sifa, tukimwabudu, tukimshukuru.
We are the children of the Lord. We need to worship the Lord and to remind him of his greatness. Prayer, praising him, singing songs of worshiping him, thanking him.
Sisi tuliofaulu kufika ng'ambo ya pili.
We who made it to reach the other side.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kristo Yesu ni wa ajabu.
Christ Jesus is full of wonders.
Yeye ni wa ajabu.
He's a wondrous God.
Yeye ni wa ajabu.
He's a wondrous God.
Popote pale alipoenda, neno la Bwana linasema ya kwamba alitenda mema.
Everywhere that he did, the word of God says, he did well.
Mwite aingie ndani ya nafsi yako, hata kuacha vile ulivyoingia.
Call him to enter into your spirit. He will never leave you the same way you enter.
Uliingia ukiwa umevunjika moyo, wazo litakuwa namna gani?
You enter while you are thinking, how will you be?
Mwaka uliopita ulikuwa una kilio, wewe unalia usiku na mchana kwa ajili ya ubaya ambao uliouona, lakini nimekuja kuambia ya kwamba Bwana wa mabwana anasema siku ya leo ya kwamba shida na mamlaka ya muovu haiwezi kukufikia ukiwa katika mwaka mpya.
Last year was so bad crying, crying day and night. The badness that you saw. But I came to tell you that the Lord of Lords saying today that the problem and the authority of the devil cannot reach you when you are in this new year.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Anayetizama katika mtandao, pengine uko katika kufinyika, pengine uko katika shida, pengine umefungiwa nyumba.
Whoever is listening to me, maybe you are at a pressing position. Maybe you are in a problem. Maybe your house is locked.
Nimekuja kukuambia ya kwamba Yesu ana uwezo.
I came to tell you that Jesus is has the power.
Leo ndiye ameketi kwa kiti cha enzi, kando na yeye hakuna Mungu mwingine, juu yake hakuna Mungu mwingine, chini yake hakuna mwingine.
There is seated at the throne. Besides him, there is no other God. Above him, there is no other God. Beneath there is no other God.
Yeye tu pekee ambaye ni Kristo Yesu.
It is only him who is Christ Jesus.
Ukimuita atasikia, ukimuita atatenda, ukimuita atajibu sala zako, ukimuita yeye ni mwaminifu.
When you call him, he's going to hear. When you call him, he's going to do it. When you call him, he's going to answer your prayer. When you call him, he is faithful.
Wote waliomuita kutoka ndani ya mioyo walipokea wakafanyika wana wake.
Because of those who call him, they in their heart, they received him, and they were made to be his sons.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Kazi kubwa ulio nayo, sisi tuliovuka na tuko ng'ambo ya pili, tumeona mwaka mpya.
The great work that you have, we that crossed over, and we are in the other side. We have seen the new year.
Nataka usome maandiko haya, sura ya 15 ya Kutoka.
I want you to read this scripture. We read,
Soma yote, itakuelekeza.
read all the uplift the Lord.
Mwinue Bwana, mishe, msifu, mwambie Bwana, sio kwa uwezo wangu, bali ni kwa uwezo wako.
Thank him. Praise him. Tell him, God, not by my power, but is by your power that you done, that I have seen.
Ndio umefanya Baba, nimeona kwa kuwa kuna majaribu yaliyoniandama, lakini Yesu uliondoa.
Because there is a time that is overtaken. But the Lord Jesus, there are things of death that were planned against me.
Kuna mambo ya vifo iliyotegwa kinyume nami, lakini Kristo Yesu, nilipokuamini Baba ulionitoa katika jamii yetu, mitego ilikuwa imetegwa, lakini Bwana wa Bwana hakika umetuwezesha jamii nzima, tumevuka, tumefika mwaka mpya, mwaka wa Bwana, mwaka wa baraka, mwaka wa kuinuliwa, mwaka ambao hautakuwa kama mwaka mwingine ambao uliopita, bali ni mwaka ambao ni tofauti katika jina la Yesu.
But Christ Jesus, when I Move where I trusted in my family. There are so many plans that are but the Lord of Lords, you enable us. I do We have crossed over. We have reached the year of the Lord, the year of blessing, the year of upliftment, the year of that you never, the other year that pass, but is the year that is different year in the name of Jesus Christ.
Karibu mchungaji.
Welcome, Pastor. Alabushai.
Haleluya.
Pray.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Just lift up your hands and thank God, thank God, thank God for his grace. Hallelujah, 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 hallelujah. Come on, thank God, thank God for what he's doing in your life today. As you cross over to the other side, as you cross over to the other side, the Lord is going to be with us. The Lord is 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 with us. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Usinyamaze, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. The Lord is doing great things in your life. The Lord is doing great things in your life today. Halamama shatara la mama zaya. Hila mama shatara mama zaya. Hila mama shatara la mama zaya. Hila mama shatara la mama zaya. Indolo bobo sikara la mama zaya. Amen. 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 When they had crossed to the other side of the Red Sea,
Walipokuwa wamekwisha vuka katika upande mwingine wa bahari ya Shamu,
the Bible says that then Moses and the children of Israel, they sang the song
inasema kwamba wana Israeli na Musa waliimba wimbo kwake Bwana,
unto the Lord. And they spoke, saying, I will sing unto the Lord,
na wakanena, nitaimba kwake Bwana,
for he has triumphed gloriously.
kwa hakika ameweza kushinda na zaidi.
The horse and his rider,
Hakika mpanda farasi na farasi mwenyewe
he has thrown them in the sea.
ameweza kuwatupa katika bahari,
Because the Lord is my strength,
sababu Bwana ni nguvu yangu na Bwana ndio nafsi yangu,
and the Lord is my song, and he has become my salvation.
na yeye ameweza kufanyika wokovu wangu.
He is my God, and I will prepare him a habitation to be my father's God,
Yeye ni Mungu wangu, na nitaenda kumwandaa ya kwamba kwa ndiye Baba wa Mungu wangu, na nitaweza kuliinua jina lake.
and I will exalt his name. Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Can I tell you something today?
Naweza kuambia kitu leo,
We have crossed unto the new year.
tumeweza kuvuka katika mwaka mpya.
The speak of the word has said, we have crossed the Red Sea.
Mnenaji wa neno amesema tumeweza kuvuka bahari ya Shamu,
We have overcome our suffering.
tumeshinda kuteseka kwetu,
We have overcome our cries.
tumeshinda kilio chetu,
We have overcome our challenges.
tumeshinda changamoto zetu.
Even as we have entered into the new year, let us prepare a new song.
Tunapoingia mwaka mpya, acha tuandae wimbo mpya,
A new song unto my God.
wimbo mpya kwa Mungu wangu.
He has become our victory.
Yeye amekuwa ushindi wetu,
He has become our Jehovah Shalom.
amefanyika kwa Yehova Shalom.
Jesus has become the Lord our provider.
Yesu Kristo amefanyika mpeanaji
In the year 2021, Jesus will provide.
mwaka 2021. Yesu atapeana.
Can I hear somebody say amen?
Nasikia mtu akisema amina.
In the year 2021, the Lord has become my provider.
Mwaka 2021 Bwana amefanyika mpeanaji wangu, amefanyika kwamba ni eneo langu.
He has become my peace. You have every reason
Wewe uko na kila sababu na kuweza kuinua mikono yako juu na kuweza kumshukuru,
to lift up your hands and thank him. Now, it is important to realize
na kwamba ni muhimu kuelewa
you will not receive victory on a silver platter,
hautaweza kupokea ushindi katika sahani ambayo ni ya shaba,
but you have got to fight for it.
Lakini lazima ukaweze kupigania.
On first we said it is after the pain that joy comes.
Tarehe 1 tulisema baada ya machungu then furaha inakuja.
Great man of God said, weeping endures but for a night,
Mtumishi wa Mungu mkuu alisema kwamba kilio kinadumu tu ila ni usiku,
but in the morning cometh joy.
lakini asubuhi inakuja furaha.
Whatever pain you have gone through last year,
Ile uchungu ambao umepitia yote mwaka uliopita,
I want you to build that faith in him.
nahitaji uweze kujenga hiyo imani ndani yake.
I am a human being like you.
Sisi ni binadamu kama wewe,
I go through what you have gone through.
napitia kila ambacho wewe umepitia.
I fully understand, Brother Cheng, what you are going through.
Naelewa kabisa kila ambacho umepitia ndugu Ochieng.
And I want to encourage somebody this Sunday
Nahitaji kutia mtu moyo Jumapili ya leo
that we need to learn to give him thanks.
kwamba tunahitaji kushukuru yeye Bwana,
Thank God for what he has done for us.
kumshukuru kwa kila ambacho ametutendea sisi.
They had to cross the Red Sea.
Ingekuwa lazima wavuke bahari ya Shamu, waliweza kupita kwa haraka.
Crossed in haste. Hallelujah.
Haleluya.
And the enemies, Pharaoh and his armies, were following them.
Na jeshi la Farao walikuwa wanaofuata,
The horses were right behind them.
farasi zilikuwa nyuma yao.
In their hearts, they felt threatened.
Katika mioyo zao walifikiria kuwa wametishwa,
They were in great danger.
walikuwa katika hatari kuu.
Death was just about to take him.
Kifo kilikuwa tu karibu kuwachukua,
But somehow God was able to save each one of them.
lakini kwa njia nyingine Mungu aliweza kuwaokoa wote.
COVID was just about to take you.
Korona ilikuwa tu karibu kukuchukua wewe,
You were just about to retire and go home in the rural place.
ulikuwa karibu kustaafu na uende nyumbani,
But somehow God has saved you.
lakini kwa njia nyingine Mungu amekuokoa.
You have every reason to thank him.
Uko na kila sababu ya kumshukuru.
Hallelujah.
Haleluya.
There are others that have become lame
Kuna wengine ambao wamekuwa viwete kwa maisha yao yote.
forever. There are those that have closed their businesses
Kuna wale wamefunga biashara zao kabisa kabisa.
forever. There are those that have closed their jobs
Kuna wale wamefunga kazi zao kwa kabisa kabisa.
for good. But for you as a child of God,
Lakini wewe kama mwana wa Mungu, nahitaji kutia moyo.
I want to encourage you. The Lord is making a way.
Bwana Mungu anatengeneza njia.
The Lord is opening a door.
Mungu anafungua mlango.
The Lord is bringing joy your way.
Mungu analeta furaha maisha yako.
It is not yet over because the Lord is with you.
Haijaisha, sababu Bwana yupo pamoja nawe.
In the new year 2021,
Mwaka 2021 tuko na kila sababu mchungaji ya kuweza kumshukuru Mungu.
we have every reason, Pastor, to thank God. We have every reason to thank him.
Uko na kila sababu kumshukuru.
I want to give you a chance,
Nahitaji kukupa nafasi,
a very special chance.
fursa ya kipekee.
Moses and the children of Israel,
Musa na wana wa Israeli
they sang unto the Lord a new song.
waliimba kwake Bwana wimbo mpya.
That was their way of thanksgiving.
Hiyo ndio iliyokuwa njia yao ya kupeana shukrani,
And they bragged in the Lord.
na waliweza kujivuna ndani ya Bwana,
And they said, the Lord has triumphed over our enemy.
na wakasema kwamba Bwana ameweza kushinda juu ya maadui zetu.
The horse and the horse rider have been thrown in the sea.
Panda farasi na farasi wao wameweza kutupwa ndani ya bahari.
They sang and said, the Lord is our strength,
Waliimba wakisema kwamba Bwana ni nguvu zangu
and the Lord is our song.
na Bwana ndiye ushindi wetu.
And they sang and said, he has become our salvation.
Waliimba wakisema kwamba amefanyika kuwa wokovu.
They sang and said, he is our God.
Waliimba wakisema yeye ni Mungu wetu.
And they said, we will prepare him a habitation.
Wakasema tutaweza kumwandalia sanduku, yeye atakuja kuwa baba yetu,
He will become our father because he has made us victorious.
sababu ametufanya zaidi ya washindi.
That was
Hiyo ndio iliyokuwa wimbo yao.
their way of thanking God.
Hiyo ndio ilikuwa fursa yao kushukuru Mungu.
What are you going to do for the Lord today?
Wewe utaenda kufanyia nini Mungu siku ya leo?
I want to give you a chance, a golden chance.
Nahitaji kukupa fursa, fursa ambayo ni ya kipekee.
If there is one person
Ikiwa kuna mtu mmoja ambaye anaenda kushukuru Mungu
who is going to thank God out of his or her problem,
kutoka ndani ya shida zake, ikiwa kuna mtu mmoja
if there is one person who is willing just to come and thank God
ambaye anashaukia tu kukuja
out of his troubles, if there is just one person who is willing to thank God out of the many challenges that you may have,
kutoka kwa shida zake, ikiwa kunaye mtu mmoja ambaye anahitaji kutoka kwa changamoto Zote ambazo uko nazo.
If there is just one person
Ikiwa kuna tu mtu mmoja
who is willing to go before the Lord again,
ambaye anahitaji kwenda mbele za Mungu tena, nahitaji ukuje mbele zake
I want you to come before him right now, right here in the name of Jesus.
sasa hivi.